Wow. Joto iko mingi. Oi. My fans. Usijaribu kubishana na Senior Dave. Mimi ile wakati tulikuwa shida kidogo na Senior Dave, niliona wonders. Hata haikuwa bifu ya mitu vitu kitu ya maana, ilikuwa tu kitu kidogo. Lakini I've realized that Dave is someone whom you cannot argue with. Oh, watu wengi wameargue na yeye, mwishowe wanaomba msamaha. Hata leo nasema hivi, leo Mark atarudi kuomba msamaha. Leo natema tarehe 4 3 leo. I don't know. Nadhani tarehe 4. Nasema hivyo leo, Mark atakuja kuomba msamaha. Take that to the bank. Take that to the bank. Take it to the bank, to nearest police station agent, or take it to the nearest agent. Mark atakuja kuomba msamaha. Hiyo sio tafadhali, hiyo ni lazima. Atakuja kusema, oh, mimi sijui nini niliingililia, oh my fans, oh, hiyo itatoka akisha realize amebaki 1000 subscribers. That I realize that alikosea Senior Dave. Musu mtu aweze kujenga jina alafu wewe unajenga na matusi na unajenga na kumtafuta mtaka kumuua. Na mtu amekujenga kwa maisha vizuri, amekupea idea ya kufungua YouTube channel, amekupea idea, ameongea na fans wake akusubscribe. Ndiyo mimi nawanga nasema don't compete with someone you cannot beat. Yani 6000 subscribers imeweka Mark ameona kama anataka kuanza compete na Senior Dave. Only 6000 subscribers inakupea kiburi na ujeuri na ujaluo, ile ujaluo ya ile original. Unaanza kucompete na Senior Dave, unatuma watu amuue. Ulikuwa unataka kubaki na bibi yake, ukisamuua ulikuwa unataka bibi yake nili wadhi tero chiege akoni kawuono gi dholuo nakwambia na kijaluo, kwani ulikuwa unataka kuua bibi ya unataka kuua Senior Dave, unataka kubaki na bibi yake ama nia yako nilikuwa nini na yeye? What was your plan? By najua ulionga yule jamaa akuja uwe Dave. Wacha kujifanya sijui Mark ni wengi. Wewe mbona ulikuwa unaenda live, Dave akienda live, wewe pia unaenda live. Ili uchanganye shetani shindwi, pepo mbaya iko na pepo mbaya ambayo iko na mkundu nje, pepo mbaya, shetani mkubwa, ibilisi ako na mkundu nje, muone. Hiyo hatuwezi kubali. Eh? Hata wale walianza na Senior Dave, Dave amemshinda kimbali sana, lakini that doesn't mean that Mungu hakupendi. God ako na mpango kwa kila mtu. Unasema uliota. Nimesikia hiyo voice vizuri tena venye umeongea. Umesema wewe uliota ati malaika three angels. Unaongea na pastor, unamwambia pastor, unadanganya pastor atakuja danganye watu venye uliota. Shindwe Satan mara teng. Shindwe. Na wewe kichwa yako inakaa kama kichwa ya tortoise. Unaona kichwa yako inakaa kama mpira. Kichwa yako inakaa kama football. Uwanja wa Chelsea, unajua uwanja ya ile ya Chelsea. Alafu wewe unaleta mambo gani? Unataka kuonga hadi pastor mwenyewe. Pastor Yesu amekufool. Ulikuwa nadhani haitajulikana. He is fools you, he fools you. Nimependa sana venye hiyo kazi imefanyika na achana Senior Dave, eh? Leave him alone. Leave Senior Dave alone. Wachana na yeye afanye kazi yake. Wacha kushindana na yeye. Dave amekushinda na Vitu mingi sana. Unatuaibisha sisi kama wa DCI. Unatuaibisha. Unakaa kama mwenye alipwi per month. Pesa ambayo unalipwa ni pesa mingi. Hata kushinda DCI, wewe sio DCI, wewe AICC. Wewe AICC. Unakula pesa mingi. Huwezi kuja to an extent unachukua hongo kule alafu unapanga tena kuua Dave. Na Dave pia amekupea pesa ya kwanza. Yeah. You will not realize, hautaamini umefanya makosa hadi ile time utakuwa umebaki na 1000 subscriber ndio uta realize kumbe kuna mahali ulikosea Mungu. Dave hajai hata tusi mtu, hajai kosea mtu. Na hakuna kitu utafanya chini ya maji bila Dave kujua. Mungu naye ni nani? Ufiche namna gani? Mungu anafungua tu njia. Wap! Dave anajua. Who knows that tutajua kitu kama hiyo? Na mimi but mimi nilijua. Nilijua Mark anadanganya, Mark anataka kuua Dave. Na ndiye alipanga hizo vitu zote yeye na Tom. Shindwe ibilisi, Wajaluo wajeuri.